Dr. Lawrence Michael Mremi, Ndio mratibu wa macho wa mkoa wa Arusha.
Ndio. Mratibu wa macho mkoa wa Arusha. Leo tumekuja hapa kwenye banda lenu la Samia Connect.
Yes.
So far mwitikio wa watu ukoje mpaka sasa hivi?
Mwitikio ni mkubwa na ni mara zote katika mabanda ya macho mara zote kunakuwa na mwitikio mkubwa, na kwa kuwa wengi hasa wanatamani kupata miwani ya kusomea na wengine miwani ya kutembelea.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini kiuhalisia
Ndio.
mwitikio ni mkubwa kwa sababu jana peke yake tuliona watu 802.
Ndio.
Waliopatiwa miwani ni 407.
Ndio.
Na leo mpaka tunavyoongea na wewe sasa hivi tuna 300 kama na 50.
Ndio.
Lakini ukiangalia nyuma yako kule kuna watu wengine zaidi ya 400 wamekaa wanasubiri wapate huduma hiyo hiyo.
Oh, yeah.
Na bado kuna wengine tumewaambia leo watusamehe waje kesho asubuhi ili tuanze nao tuendelee nao.
Upatikanaji wa miwani unachukua muda gani mpaka mtu anapata miwani?
Miwani anapatiwa hapa hapa.
Miwani Ndio.
Akishapimwa anajulikana na changamoto. Ukiangalia upande wa huku wa kulia kwangu, watu waliopimwa tayari wanasubiri miwani.
Ndio. Ndio.
Wakitoka pale wanaamka wanakuja kwenye miwani.
Ndio.
Na miwani tunayo ya kutosha.
Ndio.
Yaani kimiwani ipo ya kutosha, hakuna changamoto yoyote kwenye miwani na watu wetu wako smart kwa sababu jambo la miwani lazima mtu apimwe kwa umakini na aweze kupewa namba ya saizi yake, kwa sababu mwanzoni kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata malalamiko, mtu anapewa miwani leo, kesho anasema haimsaidii.
Ndio.
Kwa sasa katika ile kuweka umakini, lazima ichukuliwe muda kidogo wa mtu kupimwa kwa undani na kupewa miwani inayostahili kwa macho yake.
Katika watu waliokuja kwa ajili ya huduma kupata miwani, je, kuna wengine walioweza kupata dawa tu labda macho yao yalikuwa hayana shida ya kupata miwani?
Wengi pia wamepata dawa.
Ndio.
Lakini kwa wingi wao wengi wamechukua miwani.
Ndio.
Lakini dawa ni wachache, hasa watoto wadogo na watu wachache wanapata changamoto, na wengine tunawashauri kwa sababu kuna mtu mwingine ana pressure ya macho.
Okay. Ndio. Ndio.
Pressure ya macho hata kumpa miwani ya aina mbalimbali haimsaidii.
Ndio.
Kwa hiyo yeye anahitaji atumie dawa tu kulinda mshipa wake wa fahamu ambao umeshaharibika kiasi kwamba miwani haitamsaidia.
Kwa majina naitwa Mwavita Hassani Kagoma.
Ni huduma gani umeifuata hapa na unajisikiaje kuwepo hapa kwenye hili banda?
Huduma niliyoifuata hapa ni kwa ajili ya upimaji wa macho na kupata miwani.
Ndio, mpaka sasa hivi unaonaje huduma?
Mpaka hivi sasa nashukuru Mungu, huduma yao iko vizuri, wanapokea watu vizuri, wamenihudumia na nimeweza kupata miwani.
Umepata miwani ya macho?
Kupata miwani ya kutembelea.
Miwani ya kutembelea. Ulikuwa na neno gani kwa serikali?
Neno ambalo nalopenda kulitoa kwa serikali ni kutoa shukrani, wazidi kuwa na moyo huu huu, waendelee kutusaidia Watanzania, kwani Watanzania wengi wanapata changamoto nyingi za macho.
Ndio.
Kwa majina naitwa Loti Goodluck.
Kutokea mitaa gani Arusha?
Arumeru kule juu, maeneo ya Sekei.
Arumeru, maeneo ya Sekei. Ni umekuja hapa kuanzia muda gani?
Kuanzia saa moja moja hivi. Kuanzia saa 1.
Huduma ya macho imekuleta wewe au kuna mtu umemleta?
Ni mimi. Kwa hapa hivi labda nipongeze serikali imeleta hii huduma. Ya, nipongeze kwa maoni yangu mimi, labda siku nyingine wakileta hivyo waongeze madaktari wataalamu wao wengi kidogo, ili huduma iende kwa spidi kidogo, iende kwa kasi, sababu kuna wengine wana matatizo hawezi kusimama muda mrefu, na wengine kupigwa na jua kidogo inaletea shida.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo labda ningewaambia serikali hivi awamu inayokuja hivi waongeze wataalamu.